King of Kings Bereka Worship Center, nyumbani mwa Bwana.
Karibu King of Kings Bereka Worship Center, nyumbani mwa Bwana, kila Jumapili kwa ibada zetu. Karibu King of Kings Bereka Worship Center, nyumbani mwa Bwana, kila Jumapili kwa ibada zetu.
Ambapo Yesu ni Bwana, tunainua jina lake juu. King of Kings, Bereka Worship Center. Hapa kuna upendo, hapa kuna nguvu. Roho wa Mungu yuko hapa, tunamwabudu Mfalme wa wafalme, King of Kings, Bereka Worship Center. Oh. Deep heavenly, King of Kings, Bereka Worship Center.
Hii miguu yetu napokanyaga kanyaga kila madhabahu ya kuzimu, kanyaga kanyaga kila ngome za pepo ambazo zinajiinua, ambazo zinajipiga kifua, tunazikanyaga kanyaga, tunazikanyaga kanyaga, kanyaga kanyaga, tunazikanyaga kanyaga katika
Baba, ni asante, maana umechukua nafasi, nguvu zako zikatande kila kona, uwepo wako ukatande mahali hapa, uwepo wako ukawe pamoja nasi katika ibada hii, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 6:1.
Isaya 6:1. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana.
Hapo hapo Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka ule aliyokufa Uzia, ndani ya maisha yangu nalimuona Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Niliposoma hilo andiko, Bwana akanipa ujumbe ya kwamba leo tunakabiliana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakabiliana na vizuizi kwetu sisi kumuona Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenipata sema amen. Maana
Ambaye amesimama mbele yetu ni kwa sababu ya hiki kizingiti ambacho kiko mbele yetu, lakini ujumbe ni kwamba leo Uzia anakufa, leo Uzia anakufa, leo Uzia anakufa. Uzia ambaye amesimama mbele yetu, huyo kizuizi ambaye amesimama mbele yetu, leo ni siku yake. Maana Isaya anasema tangia mwaka ule Uzia alikufa, nalimuona Mungu, nalimuona Mungu, nalimuona Mungu, kumaanisha miaka yote alikuwa akimtukuza Mungu, lakini hamuoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe pia yawezekana uliokoka miaka 50 iliyopita na hujawahi muona Mungu katika maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe ni mzee katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi uliokoka mwaka gani, haijalishi umemtukuza Bwana miaka ngapi, lakini Uzia akiwa amesimama mbele yako ni kizuizi kikubwa cha wewe kumuona Mungu. Haleluya! Wewe intercessor, umeomba miaka nenda miaka rudi, umetamani Mungu akutendee jambo, lakini Uzia amesimama mbele yako, amekuwa kama kizuizi. Uzia amesimama mbele yako, amekuwa kama kizuizi. Maana umeomba miaka, lakini hujawahi muona Mungu. Isaya anasema ya kwamba tangia mwaka ule Uzia alikufa, nalimuona Mungu. Kumaanisha kizuizi kikitoka, wewe unafunguka macho, unaanza kuona baraka zako, unaanza kuona mashamba zako, unaanza kuona magari. Haleluya! Maana Uzia alikuwa amekufunga macho, hata huoni mbele. Haleluya! Mwaka ule Uzia alikufa, ambapo ni leo tunaanza kumuona Mungu katika maombezi yetu, tunaanza kumuona Mungu katika uimbaji wetu, tunaanza kumuona Mungu. Haleluya! Tangia mwaka ule Uzia alikufa, nalimuona Mungu, nalimuona Mungu akitenda yaliyo makuu, akitenda makubwa, akitenda makubwa. Na wewe masaa yamefika yako wewe kumuona Mungu akisababisha ndani ya maisha yako. Masaa yamefika ya wewe kumuona Mungu akibadilisha watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzia amekuwa kizingiti, amesimama mbele yetu hata tumuone Mungu. Katika wokovu wetu hatumuoni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombezi yetu hatumuoni Mungu, ni kwa sababu kizingiti kiko mbele, kimetuzuia, kimezuia maombi yetu, kimezuia ibada zetu, hazifiki Amesimama, haleluya! Uzia amesimama, Uzia amesimama, amekuzuia wewe usifikie malengo yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tangia mwaka ule Uzia alikufa, nalimuona Bwana akinitetea, nalimuona Bwana akiwa upande wangu, nalimuona Bwana katika ndoa yangu, nalimuona Bwana kwa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tangia mwaka ule, huo ni ushuhuda wa nabii Isaya, anasema tangia mwaka Uzia alikufa nalimuona Mungu. Itakuwa life kwako ya kwamba tangia mwaka ule Uzia alikufa nalimuona Mungu, maana hakuna machozi tena katika familia yangu, maana hakuna machozi tena katika ndoa yangu, hakuna kulalamika katika biashara zangu. Bwana Yesu asifiwe. Tangia mwaka ule Uzia alikufa, nalimuona Mungu akinifungulia milango, nalimuona Mungu akiinua biashara zangu, nalimuona Mungu akipanua huduma wangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Wengi tumezingirwa na hali mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Umejaribu kuomba, umejaribu kulia, umejaribu kumuita huyu Mungu, lakini hakuonekani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuizi, vizuizi vimesimama, vimekuzingira, vinakamata maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiomba maombi hayamfikii Mungu. Hata ukilia kilio chako hakimfikii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya mfalme Uzia, lakini mwisho wake umefika.
Naingiwa na hasira. Huyu mfalme Uzia alikuwa mtu wa aina gani ambaye alizuia Isaya asimuone Mungu katika wokovu wake? Natamani huyo Uzia angekuwa mahali hapa, nimukanyage kanyage, nimukanyage kanyage. Uzia ambaye amesimama mbele yangu ili nisimuone Mungu katika huduma wangu, nitamukanyaga, kanyaga, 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 nitamupiga ili aniondokee, nikaone baraka zilizo mbele yangu, nikaone afya ambayo Bwana alinipa. Haleluya! Wengine tunaisha maisha ambayo sio yetu. Ni kwa nini Uzia amesimama mbele? Au nikisema weka hiyo pepo snap, na unafanya mzaha, magonjwa yamekuhangaisha na unafanya mzaha, weka snap ingine, hiyo pepo ikuondokee. Weka snap ingine, huyo mfalme Uzia akuondokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaomba na simuone Mungu. Mimi ninalia na nisimuone Mungu. Ni kwa sababu ya hiki kizingiti. Kizingiti hicho ninakiwashia moto, ninakiwashia moto, ninakiwashia moto, ninakiwashia moto, ninakiwashia moto. Nilisema leo tunakabiliana na hizo vizuizi. Hawezi kabiliana na pepo kama umeketi chini au unasema simama kwa miguu zako, anza kukabiliana, anza kukabiliana, kabiliana na huyo mfalme Uzia, ukimaanisha kabiliana na hicho kizuizi, hayo magonjwa yamekuwa kizuizi ya wewe kumuona Mungu, hao watoto wamekuwa kizuizi ya wewe kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Nasema masaa yamefika, tunataka tukabiliane na hizo vizuizi vikatuondokee, ili kwamba tumuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma maandiko Luka 5, Isaya 6:5.
Luka 5. Isaya 6:5. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Ndipo niliposema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikajiambia, maana mfalme Uzia tayari amekufa, nami nimefunguka macho, nimeanza kuona, na nikajiambia, aha, mimi ni mtenda dhambi, na nikajiambia, aha, kumbe kinywa changu ni kichafu, maana katika hiyo vita nalinung'unika, katika hayo mateso nalilia machozi, nikawaza mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kizuizi kikitoka na wewe unafunguliwa. Kumbe kizuizi kikitoka na wewe unafunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi kikitoka na wewe unafunguliwa macho, unaanza kuona vitu ambavyo haukuwa unaona. Isaya akajiambia, kumbe mimi midomo yangu michafu Unaomba usiku na mchana, lakini hakuna mabadiliko katika ndoa yako. Ni ugomvi usiku na mchana. Kumbe kuna kizingiti kimesimama mbele yako, kumbe kuna kizingiti kimekufungia ili kwamba usimuone Mungu, lakini masaa yamefika. Bwana Yesu asifiwe. Masaa yamefika ya kumuona Mungu sasa. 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 Haleluya! Katika huduma masaa yamefika ya kuona Mungu. Haleluya! Katika uombezi wako masaa yamefika, maana unafunguliwa macho. Masaa yamefika, maana hilo leso linararuliwa. Masaa yamefika, hiyo sanda inafunguliwa. Masaa yamefika, hiyo sanda inararuliwa, na unaanza kumuona Mungu, na unaanza kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sanda tunairarua, sanda ambayo ulikuwa umefungwa usimuone Mungu, leo tunairarua, leo tunairarua, leo tunairarua, leo tunairarua, na tuanze kumuona Mungu ili kwamba tufunguke macho, tuanze kumuona Mungu ili kwamba tufunguke macho, tuone baraka ambazo Bwana alituandalia, tuone baraka ambazo Bwana alitupangia, tuone baraka ambazo Bwana alitupangia. Haleluya! Leo tunamuona Mungu, leo tunamuona Mungu, leo tunamuona Mungu, tunaanza kumuona Mungu. Wapendwa, zimemaanisha ya kwamba tunaenda kumuona Mungu katika maombezi yetu, tunaenda kumuona Mungu katika huduma wetu, tunaenda kumuona Mungu. Haleluya! Kama ni magonjwa yalikuwa kizuizi, leo yanaisha, leo yanaisha, leo yanaisha, leo yanaisha. Kama ni utasa ilikuwa kizuizi, leo unafunguliwa, leo unafunguliwa, leo unafunguliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa huduma na wewe ni tasa. Waweza kuwa mhuduma mkubwa na wewe ni kipofu. Waweza kuwa mwimbaji wa kimataifa lakini wewe ulikufa, wewe ni maiti, haumuoni Mungu, haumuoni Mungu katika uimbaji wako, lakini masaa yamefika, vizuizi vinaondoka, tunaanza kumuona Mungu katika huduma wetu. Haleluya! Anayeingiana na mimi nasema amina, maana tayari katika maisha yangu ninamuona Mungu, maana tayari katika huduma wangu ninamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana sikukubaliana na kizuizi, sikukubaliana na pepo lililo mbele yangu. Mimi niliweka kofia na mimi nikasonga mbele. Wakati ninataka kuomba, sauti inanikujia, naweka slap na mimi nasonga mbele. Haleluya! Wakati ninachaguliwa kuhubiri, sauti inanileta, naweka kofia na mimi nasonga mbele, maana kizuizi ninakikata.
Akajiambia ya kwamba Uzia amekufa, sasa tuko katika huduma, katika uombezi, maneno na intercessors, msikufe katika maombezi, simama wima. Haleluya! Omba. Simama katika pengo. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika pengo. Pray as never before. Haleluya. Tulisema tunataka kwenda ng'ambo, ni lazima tufanye practice. I say pray as never before. Haleluya. Usifanye mzaha katika huduma wako, wewe maanisha na umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Natafuta yule dada ambaye alisema anataka kuwa intercessor mkubwa. Hayupo. Watu wanapotezanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuwa intercessor mkubwa na ameenda nyumbani. Intercessors, tuamuke wapendwa. Wewe ulisema unataka kuwa intercessor mkubwa na kizuizi ambacho kiko mbele yako ili ya kwamba usimuone Mungu katika maombezi yako. Anza kumuona Mungu sasa katika huduma wako. Anza kumuona Mungu sasa katika huduma wako. Anza kumuona Mungu sasa. Anza kumuona Mungu sasa. Ombea watu wakipokea uponyaji. Ombea wagonjwa wakipokea uponyaji. Ombea watu wakipokea ukombozi katika jina la Yesu. Pokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule alitaka kuwa mhubiri wa kimataifa, lakini kuna kizuizi. Pastor Jane, kuna kizuizi. Huyo Uzia aliyekuwa amesimama mbele yako, wewe usimuone Mungu katika huduma wako. Masaa yamefika. Leo tunakabiliana nao. Leo tunakabiliana nao. Leo tunakabiliana nao. Na watu wa damu ya ukoo ambayo walisema sisi hakuna mahali tunaenda, sisi hatukuhubiri, na wewe ni nani usimame? Masaa yamefika na Uzia tunawaua, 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 tunawaua. Kwa jina la Yesu, pokea kilicho chako, pokea kilicho chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taka yule ambaye anaona ni kana kwamba anaisha, Uzia amemzuia katika maombezi yake, hamuoni Mungu akitenda. Umeombea jambo kwa miaka mingi, haujaona Mungu akitenda. Kumbe ni huyo Uzia amesimama mbele yako, usimuone Mungu katika huduma wako, usimuone Mungu. Mama, uko mahali hapo, umelia ni kwa ajili ya uzao wako, umezaa watoto wanakusumbua, Yako. Omba, tamka ndani ya moyo wako, kamwambie Bwana kuondolee hicho kizuizi, kamwambie Bwana kuondolee hicho kizuizi, ukaishi ukimuona Mungu katika maisha yako, ukaishi ukimuona Mungu katika mienendo zako, ukaishi ukimuona Mungu katika hizo biashara zako, ukaishi ukimuona Mungu. Tumaanisha, maanisha, maanisha, kabiliana na hizo vizuizi, kabiliana na hizo vizuizi, kabiliana na hizo vizuizi, vizuizi vya umasikini, vizuizi vya magonjwa, vizuizi vya utasa, utasa katika huduma. Anza kukabiliana nazo, anza kukabiliana nazo, anza kukabiliana nazo hizo vizuizi, vizuizi, vizuizi ambavyo vimesimama mbele yako ili kwamba usimuone Mungu. Mtu maanisha, maanisha toka ndani ya moyo wako, nasema mtu maanisha.
Waweza fanya zaidi ya hapo. Inua tu sauti yako, maana Roho wa Bwana yupo tayari kusaidia mtu mahali hapa. Roho wa Bwana yupo tayari kukusaidia vita hivyo ambavyo walikuwa wamekuweza, wamekuweka chini, lakini leo kuna nguvu zinashuka na kukabiliana na chochote ambacho kimekuwa kinakuzuia wewe kufikia hatima yako, wewe kufikia mahali Bwana amekusudia. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu tangia enzi za Yohana Mbatizaji zinanyakuliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Kuna watu watatu kwenye ibada hii, Bwana anaenda kuwatendea, Bwana anaenda kuwatendea. Hamutatoka sawia, hamutatoka sawia, hamutatoka sawia, hamutatoka sawia, hamutatoka sawia, hamutatoka sawia. Omba sana iwe ni wewe, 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 omba sana iwe ni wewe. Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone, nataka nimuone, nataka nimuone, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone, nataka nimuone. Yakobo akang'ang'ana, akasema lazima leo Bwana anitendee, mpaka akabadilishwa jina lake. Napenda nione mtu mmoja ambaye anasimama kama Yakobo, anasema nitamenyana, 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 nitamenyana mpaka nimuone Bwana, mpaka nimuone Bwana, mpaka nimuone Bwana, mpaka nimuone Bwana, nitamenyana nimuone Bwana ndani ya ndoa yangu, nitamenyana nimuone ndani ya huduma wangu, nitamenyana nimuone. Watu.
Holy Spirit.
Asante Roho.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Nataka ukamate mkono wa mtu ambaye umesimama na wewe. Tunataka kufanya joint prayer. Kuna watu hapa wameshaionekaniwa. Kuna watu wameshaionekaniwa kwa njia kubwa, na kuna wengine bado. Lakini leo kama vile Roho wa Bwana alishuka kati ya mitume akawapata katika umoja, andiko yanasema huyo Roho akawakalia. Umoja huu unaenda kusurutisha nguvu za Mungu zitatoka ndani ya mmoja na zitalipuka ndani ya mwingine, na wewe pia utaanza kuona matendo makubwa ndani ya maisha yako. Anza tu kunena nguvu za Mungu. Cheza keyboard, peleka chini kidogo. Anza tu kunena nguvu za Mungu. Kuna watu watatu wanne kwenye ibada hii, Bwana amewahi waonekania. Bwana amewahi waonekania. Usiwe mchoyo, pitiza hizo nguvu, pitiza hizo nguvu, pitiza hizo nguvu. Kuna mtu hapa alikuwa mgonjwa sana, lakini Bwana akamuonekania akapona. Pitiza hizo nguvu kwa mwingine, naye pia apokee na muone Bwana katika uponyaji, katika uponyaji, katika uponyaji. Kuna watu mahali hapa wamemuona Bwana katika huduma zao, na kuna wengine bado hawajamuona. Na wewe ambaye Bwana amekuonekania, usiwe mchoyo, pitiza tu, pitiza tu, pitiza tu, pitiza tu. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinatendeka. Oh, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinatendeka. Kuna watu mahali hapa wako na neema ya amani katika ndoa zao, na hiyo imefanya wakatambua ya kwamba Bwana amewaonekania. Na kuna wengine hawana amani ndani ya ndoa. Leo kuna kitu kinatendeka katika ushirika na umoja huu, inaanza kutembea irapekatolokosayanta amakosapatala papamona arekeseketelepela pamonte okekeketelepela pambo asana manamababadeketa aseleletonaia arepalokotela santo ayeyelelebelaba ianze kutembea hizo nguvu. Hakikisha hakuna gap, hakuna mahali kuna gap. Mikono tumeshikana, mikono tumeshikana. Kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinafanyika. Kuna mtu ako na neema ya uombezi na kuna mwingine anatamani sana kuomba. Ewe Baba uliyesababisha uombezi na ndani ya huyo mmoja, pitiza kwa mwingine, pitiza kwa mwingine, pitiza kwa mwingine, pitiza kwa mwingine, pitiza, pitiza na kwa huyu pia, pitiza na kwa huyu pia, pitiza na kwa huyu pia, pitiza na kwa huyu pia.
Sisi ni wana wa nyumba moja. Sisi ni wana wa nyumba moja. Sisi ni wana wa nyumba moja. Uliyetendea huyo, waweza tendea na huyo, waweza tendea na huyo, waweza tendea na huyo. It is our ndani ya wana wako. Kuna wengine wana vipawa vya kunena kwa ndimi, usinyamaze. Iko inapita, iko inapita, iko ina rapeleketele santo yamalololokoyante arapelakotoloseyante yamalolokoyandololokota kasanto na yeye inakamata na mwingine, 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 inakamata na mwingine. Hata wewe utanena kwa ndimi, hata wewe utanena kwa ndimi, hata wewe utanena kwa ndimi. Maana sisi ni wa baba mmoja, sisi ni wa baba mmoja, sisi ni wa baba mmoja, sisi ni wa baba mmoja. Aliyeachilia juu ya huyu anaweza pitiza na kwa huyu mwingine. Baba, sababisha nguvu zako zianze kutembea toka kwa mtu mmoja, toka kwa mwana mmoja hadi kwa mwingine. Wa kwanza napokea, aende nayo, aende nayo, aende nayo, aende nayo, hata na huyo wa pili, hata na huyo wa tatu, hata na huyo wa nne, hata na huyo wa tano, hata na huyo wa sita, watu saba ndani ya ibada hii wananyakua, wananyakua, wananyakua. Kuna wale wanataka ukombozi. Baba, Baba, uliyesababisha ukombozi kwa yule mmoja, pitiza ukombozi huo hata na kwa mwingine, hata na kwa mwingine, hata na kwa mwingine, hata na kwa mwingine. Thank you, Holy Spirit. Tulia sasa. Ewe Baba uliyetuita kwenye madhabahu haya, ewe Mfalme uliyetuunganisha kwenye mlima huu, oh, ewe Bwana ambaye mavazi yako ni nguvu, leo tunakutazamia wewe ya kwamba Baba yetu unatuvisha, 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 unatuvisha roho wa umoja, roho wa umoja. Ulichotenda ndani ya huyo kitatendeka hata na kwa huyo, maana nguvu zako ndizo zilitenda, nazo zinaenda kutenda, nazo zinaenda kutenda, nazo zinaenda kutenda. Wewe uliokoa ndoa hii, wewe uliokoa maisha haya, wewe uliokomboa mtu huyu, wewe uliyeinua biashara hii, wewe uliyeinua huduma huu, tembeza nguvu hizo zianze kutembea tokea kwa baba yetu wa kiroho, ziingie kwa wana, ziingie kwa wana, tokea kwa baba yetu wa kiroho, zitembee, ziingie kwa wana, tokea kwa baba yetu uliyetupa, ziingie kwa wana, ziingie kwa wana, ziingie kwa wana, ziingie kwa wana.
Mara ya kwanza ziingie ndani ya wana hawa, mara ya pili ziingie ndani ya wana hawa, ziingie, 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 ziingie. Na mara ya tatu ninaomba Baba yetu toka juu mbinguni afungue hayo malango ya nguvu na uweza ya kutenda juu yetu, yaingie ndani ya wana wa nyumba hii, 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 yaingie ndani ya mama huyo, huyu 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 mama huyo aliye na tamanio, ingie na kwake, ingie na kwake, ingie na kwake, ingie na kwake, ingie na kwake. Mara ya nne, mara ya nne, mara ya nne, mara ya nne, ikiwa inapendeza jinsi Yesu ulivyosema, unatuachia umoja huo, jinsi wewe ulivyo umoja, Mungu Baba, Mwana na Roho, ikashuke juu yetu nasi na kutembea na kutembea na kutembea tokea kwenye mwisho huo, itembee, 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 itembee. Neema iliyo juu ya baba yetu itembee, itembee. Kibali kilicho juu yake itembee juu ya wana, itembee juu ya wana, itembee juu ya wana. Hekima iliyo juu yake itembee juu ya wana. Lepalakatolase asatololopokayata yandelelebelababaka kwa mara ya nne. Itembee, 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 itembee. Mara ya tano, kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Wewe amini tu na mimi, maisha yako yanaenda kubadilika, huduma wako unaenda kubadilika, ndoa yako inaenda kubadilika. Na mbele babo omoko saladakayanta erepalakatoloze azelelebenamma oleleleketalasanto irenelelebekolota amandololokosanalo okatanikayantena irepakolakatonaza lamenomonakoyanta erakatereberebenama amantololokoyando ilenekeleketerezo oh, wasente na baraka kwa mara ya sita, ikamate kila moja, ikamate kila moja, ikamate kila moja, ikamate kila moja, ikamate kila moja kwa jina la Yesu. Na kwa mara ya saba, wana hawa, wanao hawa uliowaleta wawe chini ya madhabahu haya, Baba, tunaomba kama wazazi wao wa kiroho, mafuta yaliyo juu yetu yakaingie, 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 yakaingie. Wanaotaka kuwa wahubiri, Baba, haya mafuta yakaingie ndani mwao. Wanaotaka kuwa manabii, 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 iingie sasa. Repalakatalina omona makola kita yakakakatonaye yepelebekito kwa utukufu wa jina lako, kila mauzia ambao wako juu yao, kila mauzia ya uoga, ya uoga, ya uoga, ya uoga, ya uoga, ya uoga, uzia wewe wa uoga, Uzia wewe uliyefunika hii huduma, Uzia wewe uliyekamata hii maombi, Uzia wewe uliyekamata huyu nabii, Uzia wewe uliyekamata huyu mtume, Uzia wewe uliyekamata, leo tunakuua, leo tunakuua, leo tunakuua, leo tunakuua, leo tunakuua. Uwaizo mauzia, uwao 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 mauzia. Tunawashambulia, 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 tunawashambulia. Wakufe, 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 wakufe katika Kila uzia uliyesimama mbele ya boma lako, mbele ya maisha yako, mbele ya biashara yako, leo kwa neno la Mungu nimeikamata, nimeikamata. Wewe uzia, wewe uzia ya roho ya mauti, wewe uzia wa kujinyonga, wewe uzia wa mauti, wa mauti, wa mauti, wa mauti, wa mauti, nimekamata hizo masanda, hizo masanda, hizo masanda, hizo masanda zilizokufunika, nimekamata hizo masanda kwa huduma wako, kwa ndoa yako, kwa maisha yako, tunawashia moto, tunawashia moto, tunawashia moto, tunawashia moto, tunawashia moto, tunawashia moto, tunawashia moto. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, tunaiona katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu, maana watu wako wanawekwa huru kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Pia mwenzako haifai, mwambie Bwana amekutendea. Pia watatu, wanne, watano, wa sita, wa saba, waambie Bwana amekutendea. Bukuku akaimba akasema, ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha tu. Ukiinuliwa na Mungu.
Oh, can. Karibu mahali pa ibada ambapo Yesu ni Bwana. Tunainua jina lake juu. King of Kings, Bereka Worship Center. Hapa kuna upendo, hapa kuna nguvu. Roho wa Mungu yuko hapa, tunamwabudu Mfalme wa wafalme, King of Kings, Bereka Worship Center.